Assalamu alaikum, hello everyone. Welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika mchuzi wa nazi wa meatballs. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo inatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari ninapoweka video mpya. Nyama ya kusaga gramu 300, unaweza kutumia kiasi ambacho mwenyewe utapenda. Kwenye bakuli lako la kufanyia kazi, ama kama utatumia food processor kama mimi, weka nyama yako ya kusaga, majani ya giligilani, pilipili za kijani, nimeweka moja, pamoja na nusu mkate. Unaweza kutumia mkate mzima kama utatumia nyama nusu kilo, lakini vile vile si lazima kwa sababu tutatumia yai. Vyote vina kazi ya kufanya meatballs zako kujishika vizuri. Vile vile nitaweka chumvi kiasi pamoja na kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja. Pia nitaweka bizari nyembamba, curry powder, garam masala pamoja na pilipili manga, na nitaweka kijiko kimoja cha samli. Samli, mkate pamoja na yai vyote vinasaidia meatballs zako kujishika vizuri wakati wa kupika. Kama utataka kutumia kitu kimoja tu basi tumia yai, na unaweza kukaa usitumie mkate na samli. Changanya vizuri kama mnavyoona, tayari kwa kuendelea na steps nyingine. Na kama utachanganyia mkono, instead ya kuweka mkate mzima unaweza kutumia bread crumbs. Pakaza mafuta kwenye mkono na uanze kufanya shape ya balls ama viduara vidogo vidogo ama vya kiasi. Unaweza kufanya size ambayo utapenda ama unapenda, lakini jaribu kufanya shape ya balls ambazo sio kubwa sana. Zipange kwenye chombo na uzifunike, weke kwenye friji kwa muda wa 30 mpaka saa moja. Weka sufuria ama pan kwenye moto na uweke mafuta vijiko viwili mpaka vitatu. Kaanga kitunguu maji kimoja, nimetumia kitunguu maji cha kiasi, nimekipara kwa kutumia kibati, lakini unaweza kukikata vile ambavyo utapenda ama kukisaga. Kaanga kwa muda wa dakika 1 mpaka 2 na uweke hoho. Nimetumia hoho nyekundu na ya njano. Unaweza kutumia hoho ambayo utapenda pamoja na kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja. Kaanga ama changanya kwa pamoja viwive kiasi kwa dakika nyingine 2 kwa moto wa kiasi. Baada ya hapo weka nyanya. Nimesaga nyanya yangu moja, lakini unaweza kuikata kidogo kidogo ama vipande vidogo vidogo. Weka chumvi na uache nyanya ziwive kwa dakika nyingine 3 mpaka 5 au mpaka uone nyanya zako zimeshawiva vizuri. Baada ya hapo unaweza kuweka spices ambazo utapenda. Nimetumia bizari ya pilau, curry powder pamoja na giligilani ya unga. Vile vile nitaweka na pilipili manga kiasi ama size ambayo haitokuwa nyingi ya kuwasha. Baada ya hapo nitaweka tui langu vikombe 3 mpaka 4. Vile vile itategemea na mchuzi wako size ambayo utapenda. Meatballs kama ni nyingi unaweka tui jingi. Baada ya hapo tui lako likisha kuchemka kwa muda wa dakika 3 mpaka 5 kwa moto wa kiasi, weka meatballs zako bila ya kuzikaanga ama kuzipika mwanzoni. Kama mliona video iliyopita, mchuzi wetu tulizikaanga kwanza, lakini kwenye video hii hatutozikaanga. Badala yake tutaziweka moja kwa moja. Kama unapenda pilipili unaweza kuweka, lakini si lazima. Weka bizari ya mchuzi kiasi ya robo kijiko na ufunike. Wakati huo tu limeshachemka dakika angalau 5. Mchuzi wako uchemke kwenye moto wa kiasi sana ili tui lipate kujishika vizuri. Inategemea na moto ambao utaweka, lakini tui lako likianza kujishika basi uwe unapunguza moto kadiri ambavyo Mchuzi unakauka. Kama mnavyoona, hii ndo size ambayo nitaipoa mimi, kwa sababu kila ukipoa unazidi kuwa mzito. Na mchuzi wetu umeshamaliza kama hapa mnavyoona, umeshapoa pia. Na unaweza kula na chakula chochote, iwe ni wali, ugali ama mkate wa aina yoyote. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe, ili usiwe unapitwa na kila video ambayo nitakuwa na posti. Pia like hii video, comment na share link ya hii video na marafiki zako. Asanteni sana.